Imamu wetu hapa kwa niaba ya maimamu ameongea. Bishop wetu hapa kwa niaba ya kanisa ameongea. Wote viongozi waliopata nafasi ya kuongea wameongea. Nataka niseme hivi, maagano ni jambo la muhimu sana. Na mimi nataka nimwambie naibu wa rais, tunapoagana na wewe leo hapa, mimi nakuamini ya kwamba hautabadilika. Maana ukibadilika mwenzako wamuona. Kama kuna mtu ambaye amekuwa confused katika hii nchi, kila mtu wamjua sasa. Kisa ni nini? Betrayal. Kwa hivyo si kitu cha kuchezea. Unapofanya maagano na mwenzako, na hata sisi wengine tunaoamini, unapoweka nadhiri, unapofanya maagano na Mungu, ukienda kinyume utayakuta. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumeteseka sisi kama wapwani wa Kilifi. Tumefuata mtu sisi, malipo yake tumeyaona. Na cha zaidi ni kwamba tumefuata yule mtu blindly. Tusijue kwamba yule mtu ni tapeli wa kisiasa, ni mwizi wa akili za watu wa pwani. Tukamfuata, sijui kama alikuwa na ndunguri ama ni ndonga, sielewi. Manake kama ni kumfuata vile alivyosema Juneti, sisi tulikuwa hapo, tulifuata kama vile. Juneti alitupa jina zuri sana kule bungeni, na ukitafakari hivyo ndivyo tulivyokuwa. Akasema yote yanostahili kuambiwa mtu. Hatukujua zilikuwa ni porojo na kwamba anajitafutia yeye mwenyewe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hivi sasa sisi tumeanza safari ya kisiasa, na nyinyi mnanijua mimi tayari nilikuwa nimesema havitakuwa na hawa wenzangu hawa wabunge wa Pwani. Tukasema safari hii ni lazima tuwe na chama cha Pwani, na tukashikana sisi wote hawa wabunge. Cha kusikitisha na cha kuvunja moyo ni kwamba katika harakati zetu ndani yetu sisi wenyewe, kwa watu wasiopenda wa Kilifi, wakasponsor vijana, wakaenda wakaweka petition huko, tukaanza kusumbuliwa mpaka mambo yakaenda venye yalienda. Lakini nataka niwaambie, kila jambo hutendeka kwa mema. Wakati kama umeona kinyonga anatembea polepole, ukikasirika, ukimpiga teke, hukumuumiza, umemsongeza mbele. Kwa hivyo kama walikuwa wanafikiri wametutatiza, wametusongeza mbele kwa William Ruto huyu. Tunaelewana? Bishop akasema tutafanya mikataba. Na nataka niseme, naibu wa rais, hawa watu wakisema wanakujua, wanakujua kwa utu wako. Na sisi tumetafuta mtu ambaye tutakaa naye pamoja. Tuanze kusema nyumba hii twaijenga pamoja, na tukubaliane kwa pamoja. Tuangalie ni wapi kutazungumzwa mkorosho wa Kilifi, mnazi wa Kilifi, biashara za Kilifi, utalii wa Kilifi, ukosefu wa maji wa Kilifi, watoto wetu watasoma vipi Kilifi, na tutaishi vipi katika maisha ya amani ndani ya Kilifi. Tumeyakosa kwa muda wa miaka 9. Hakuna aliyazungumzia hayo. Ukikata kona chumba, ukikata hivi chumba, ukikata chumba kwenda, yaani hata ni kititi kicho. Lakini Mungu naye si mchovu, ametuona, ametuangazia. Nataka nikwambie naibu wa rais na viongozi wote mlioko hapa, chumba latajwa tena hapa, latajwa tena chumba hapa. Yale ya Msambweni, Your Excellency, watu wasiachukulie mchezo. Kama alikuwa akisema tupeleka Kanani akafanya mchezo, na Misri haturudi.
Na Kanani twafika si muda mrefu. Maanake yeye alituambia katika mto Jordan kuna mamba. Lakini kwa sababu mamba hakioni kihori, kihori hakionekani na mamba, akajitia yeye na watu wake wakaruka ng'ambo ya pili, wako Kanani wana maziwa na asali, si antu hata huku twamumunya mate. Ndivyo ama sivyo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Kilifi hii watu ndio sisi hapa, na wengine wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikwambie wewe ulitaka viongozi hapa, lakini hapa kuna zaidi ya watu 1500 na ulisema wakuje hapa viongozi 100 kwa kila sub county. Unaona maneno? Kwa sababu watu wana imani na wewe. Waswahili wanasema kipya kinyemi, ingawa kidonda. Ninapokwangurwa hapa saa hizi naweza kuifyonza damu, lakini kikaa nacho siku mbili tatu kitakuwa chatoka usaha utaramba. Kwa hivyo sasa kipya hichi hapa cha usaha Raila Odinga hatuwezi kumnyonya tena. Tuelewana? Ashatuteza shere, ankwenda kwenye handshake yeye mwenyewe pia hivi sasa yamtatiza kwenye mahesabu katika success and game ya Uhuru Kenyatta hayumo. Si kitambo atalia. Manake yule anatabu, yule my party leader yule wa zamani, akishashika jambo yule huwa yajifanya sana. 2010 Ruto akamwambia ngoja kwanza na hii katiba, akajifanya hashikiki. Oh, katiba yes na no. Ruto akasema basi mimi na kanisa kwa upande huu na misikiti na maimamu upande huu. Ya akajifanya oh, katiba, akafikiria atapata yeye. Iwavionia wapi? Ba TV. Ndivyo ama sivyo? Na hivi sasa na hii BBI ankuwa hana ajenda nchi hii, madaktari can wait, walimu can wait, hiyo ndo kazi yake, lakini BBI kwanza ishughulikiwe, sivyo? Nataka nimpe onyo na mapema ya kwamba waweza yuwafanya vyote hivi kisha ataviona kwa viusasa. Tuelewana? Ataviona kwa viusasa, na hivi sasa energy pia kidogo imeshuka, sijui kama atastahimili ule mhemko. Tuelewana eh? Kwa hivyo yeye hivi sasa asukume atakavyosukuma, lakini aangalie nafsi yake. Hawa wachungaji wana nyimbo huwa wanaimba, linda linda roho yako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda roho yako. Ailinde nafsi yake, mazito haya. Uhuru Kenyatta akija akimruka atapata tabu na nafsi, lakini kwa hivyo vyote anavyovisukuma visukume, lakini akumbuke wimbo wa kidogo wa Kikristo unaosema linda linda roho yako. Tuelewana eh? Manoki mizafudu. Tunaelewana? Juzi mimi nilimuona pale yuwasema ameenda naye kuingia kanisani ili aongee na wachungaji, lakini laini kama si yako utapata tabu. Alipoingia wachungaji wale wanahubiri yashika Bible upside down, lakini time yake ilipofika akawa na plead na the clergy ya kwamba yeye ati anawafundisha hawa kwamba BBI ni nzuri. Ambana ya malokala rais nayo yanao yatumalio kama na lao wano atina ya malokala rais zuzinamuza umala urais wa Kamale, hebu na mala urais wa Kenya wa Kamale atakalana mala urais wa Kamale, maana huwa kilifina wa mshinda. Nataka niseme hivi ndugu yangu Amason Kingi, ya kwamba usitatize watu. Ukiona ya makushinda give way, just give way. Lakini kutuweka na maseminars mengi, retreats nyingi, workshops nyingi, ati kana kwamba kunafanywa jambo nyinyi muone iwafanya kitu. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama una idea just come out.
Izungumzie idea yako, watu wakufuate. Lakini huwezi kutuweka na ma-conferences ati wewe wataka urais, wewe tayari wataka urais kutoka kona hii ya Kilifi. Mwenzako hapo Mombasa naye ataka urais naye. Kwani alikwambia kukanga vitumbua urais ni nani? Ikiwa hii kaunti yako mwenyewe hawakujui, wenda utafuta urais wapi? Hivi hii Kenya ikizungumza Kilifi, akisema kule Kilifi, mtu atasema kwa kina nani? Kwa kina Aisha Jumwa. Huko Kenya kwajulikana hivyo. Hapa ukisema Kilifi tunakwambia kule kwa kina Aisha Jumwa. Haya yanaanzwa haya. Mimi naona yako mwana urais ni yani. Tuelewana? Alikwa Masihi. Asalamu alaikum. Kwa hivyo hatutachezewa sisi tukaachwa. Mimi nafungua ofisi, Your Excellency. Unasikia watu wangu wanasema tufungue ofisi hapa ya Hustlers. Unasikia wanaambia tena yeye ndo atakuwa askari hapo, hakuingii mtu. Tutafungua hivi karibuni na recruitment tutafanya. Mambo kidogo yanawekwa sawa. Kana wale wanafikiri mafuta sa mikono manalumira hata Ruto yuyu. Si aliunda Jubilee. Kisha tukawapigia sana hapa, hatukuwapigia lakini sisi urongo si kazi. Kura nao hatukuwapa. Huo ndio ukweli. Lakini kwa fadhila zake pia William Ruto, na Mungu atakulipa. Hatukumpa kura, airudi hapa akatunominetia msichana wetu hapa, hata kama amemsaliti gago niga kwa tenda wema wende zako William Ruto. Malipo yana Mungu, si hivyo? Haina shida. Kwa hivyo mikataba inayokuja hivi sasa ni ya kuhakikisha kwamba Wakilifi tuko mahali pamoja, na chochote cha kisiasa kitakachokuja na mtu anaitwa Amason Kingi ni sumu. Ni nini? Ni sumu. Atatuambia nini? Hii Kilifi si yetu sote hii. Twaijua ama hatuijui? Yuonekana huyu bwana. Kwanza tangu hiyo COVID ilikuja utasema ilikuwa hapo kwake nyumbani. Ndio ampata sababu haswa. Gari apeleka mwenyewe, yeye ndio bodyguard, ndio kila kitu. Lakini sisi Mungu ataendelea kutulinda. Tushaiombea na tuwashukuru hawa viongozi wa dini. COVID kidogo, lakini watatangaza wenyewe huko juu kama iko ama hakuna. Sisi tuwashukuru Mungu. Kwa hivyo sitaki nichukue muda sana, Your Excellency.
Nakwambia mama, chukua ofisi.
Wakati wewe unajipanga hapa Kilifi, pia sisi tunajipanga. Akimona baba naona uwe ni washona kari akimanya mimi lichanisha la hukenda joba. Maana Kilifi ishaamua hii, Your Excellency. Na mimi nashukuru kabisa. Hawa ni mabalozi wetu kuanzia leo hawa. Tukitoka hapa, Your Excellency, huu ujumbe wote utaenda mashinani, ya kwamba tumeamua bila wasiwasi, rais anayekuja Mungu atupe uzima sisi na yeye ni nani? Ni nani? Mimi nakwambia Your Excellency, hii time imekuja kwa wakati wake. Atumatso kana yo mtumia. 2017 alikuja akatuambia risasi bado moja. Kama haikupata ni ufanyeje? Urudishe bunduki ama uende zako ukapumzike. Si ndio? Yeye atajua sasa atakuja kututapeli hapa na nini? Ati amekazana ameshikilia BBI. Nauliza hiyo BBI kama ni nzuri, watu lazima wahongwe. Hawa wabunge kama ni ma MCAs, yeye manake nasikia watu wasema wabunge wapata milioni 7 sijui car grant. Sisi tulikwenda State House kuambiwa maneno ya kupewa car grant. Hatukwenda, si ndio? Yeye tangu 2013 hata nyuma MCAs yenye kama galona. Muda hapa hata mtafika mwisho. Yaani mpaka mwisho hapa juzi ndio iwasema ni order. Lakini nataka niwaambie mimi kulingana vile nilivyomuona ni kwamba anapotandika siku hizi sipo anapolala. Kwa hivyo shikeni kabisa.
Mkishamaliza kushika sasa nyinyi, kwa sababu hata tukiwaambia hamutasikia, na sisi hatutayarishie yule bwana, manake sisi ndio tuko na final say. Akiwapa mbili mbili, sisi hatupe ngapi ngapi? Atupe ngapi ngapi? Na mimi nataka niwaambie, unaona hawa Kilifi hawa ma MCAs hawa, hata kama mala mandatua kutengeza kwa mfurahishe mulungu wa kisiasa. Aha, hata kama ndaza mara mbili ndo marangwa ni Junet. Tunaelewana? Lakini hii Kilifi itaamua. Kwanza mimi ndimi ndiongoza siasa. Yuru tomwikeni kanda yule. Mimi ndo nitaikanyaga hii Kilifi baada ya kuwa washamaliza kama kuna BBI. Mambo ya kusema watu wanatafuta tafuta sijui seli sijui nini, zisafisheni hizo seli hizo. Maana kama ni kupinga tutapinga, kama ni kusema tutasema. Maana tusiposema sisi nyinyi mtaumia. Ni kweli ama ni urongo? Na nyinyi mko na sisi ama mko na wao? Mko na sisi ama mko na wao? Njia tushaipata, eh? Watu wanasema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, ina miba na visiki. Your Excellency, haya yote yanayofanyika mpe Mungu utukufu, kwa sababu hayafanyiki bure. Mungu yuwasema ukiona amekuruhusia mabaya kufuata, si kwamba amekuchukia, ataka kujipa utukufu mbele zao. Yes. Haleluya. Tunaelewana? Wajua, unajua wanasema Ruto ana kiburi, Ruto sijui nini, sijui nini nini. Bishop, Biblia inasema ufalme wa mbinguni utachukuliwa na kina nani? Na wenye nguvu, eh? Sasa ukilalalala utaupata wapi? Basi kama wa mbinguni na hatuonani na utachukuliwa na wenye nguvu, na wa duniani ambao utapishana pishana. Si lazima. Haleluya, wani baya karibu.
Haya, asanteni sana, asanteni.